Turejelee taarifa ambayo nimekudokezea kabla kwenda pumzikoni, ambapo mtazamaji, huku muda ukiendelea kuyoyoma kabla ya hukumu ya kifo kutekelezwa kwa Mkenya Margaret Nduta aliyepatikana na hatia ya ulanguzi wa mihadarati, familia na wanaharakati wako mbioni kuiomba serikali ya Vietnam isifanye kama ilivyopanga. Nduta anasema kwamba hana hatia na kwamba alichezewa shere na mtu mwingine, huku familia yake ikiomba Rais William Ruto aingilie kati. Laban Shaban ana taarifa kamili.
Zikiwa zimesalia chini ya saa 24 kabla ya Mkenya Margaret Nduta kuuawa kwa kupatikana na hatia ya ulanguzi wa mihadarati nchini Vietnam, familia yake imeendeleza kilio kwa serikali iokoe mtoto wao.
Na saa hizi tunaongea hivi, uhai wake unahesabiwa madakika. Naomba tu tusaidiwe na government. Sisi hatuna uwezo ya kutoa mtoto wetu huko. Naomba tu mtusaidie, mtoto wetu arudi nyumbani.
Naomba kwa heshima President Dr. William Samoei Ruto uweze kusikia kilio cha mama kutoka jamii maskini. Mimi huyo mtoto akirudi Kenya naweza hisi vizuri sana. Wana make sense.
Katika mahojiano na NTV, dada pacha wa Nduta alidhihirisha hamu ya kuungana tena na dada yake ambaye ameratibiwa kukutana na utekelezaji wa hukumu ya kifo Jumapili.
Vile shosho yangu alisikia hatawahi ona mjukuu wake tena. Alituacha na alizikwa jana.
Walisimulia kuwa wanatoka katika familia maskini, ndio maana Nduta alienda ughaibuni kutafuta afueni kwa niaba ya familia, ila yamemharibikia. Nduta alikamatwa Julai mwaka 2023 katika angatua ya kimataifa ya Tan Son Nhat jijini Ho Chi Minh, Vietnam, akielekea Laos. Mamlaka za Vietnam zilisema alipatikana na kilo 2 za dawa za kulevya aina ya cocaine zikiwa zimefichwa kwenye begi. Ilipofika Machi 6 mwaka 2025, mahakama ya jiji la Ho Chi Minh ilimkuta na hatia ya ulanguzi wa mihadarati na kumhukumu kifo. Alhamisi, wabunge walishinikiza kamati ya usalama wa kitaifa na mashauri ya kigeni iingilie kati.
Request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Defense, Intelligence and Foreign Affairs on the following. One, urgent measures that the government is taking to intervene and assist Ms. Margaret Nduta Macharia, a Kenyan arrested, sentenced to death in Vietnam.
As I've earlier said, that we have another statement and we'll still bring them together and first week after we resume.
Nduta ameshikilia kuwa hakuwa na habari kulikuwa na mihadarati ndani ya mizigo yake, akidai alichezewa shere na mwanaume Mkenya ambaye alimpa mzigo ausafirishe kwa mwanamke mwingine ng'ambo. Familia yake iliyoko kijijini Karikwe, Kiharu, kaunti ya Murang'a, imesema walipata habari hii kupitia mtu wasiyemjua na wamekuwa wakiomba serikali ya Kenya iingilie kati. Kufikia tarehe 12 Machi mwaka 2025, kipindi cha kukata rufaa kilikatika na kumwacha katika hatari ya kukumbana na mauti iwapo kifungo chenye afua hakitatolewa. Laban Shaban, NTV, Nairobi.